Habari yako mpenzi mtazamaji ama mfuatiliaji wa darasa letu la African Science. Niliyoko hapa mbele yako naitwa Chief Dr. Kisensi. Ukiniita Mfalme Chief Dr. Kisensi, utakuwa wala hujakosea wala haujafanya hajuza. Wananiita Master of Spontaneous Knowledge, Natural Knowledge. Tukizungumza natural knowledge tunamaanisha kwamba science ama maarifa asilia. Kwa hiyo katika science tiba, science ya mitishamba, mara nyingi siku hizi nataka nikae kila wakati nikae na jani kuwafundisha watu ili msidharau mila mkaheshimu sindano. Wanyamwezi huwa wananiita Mwanantemile. Wanyamwezi wananiita Mwanantemile kwa maana ya kwamba mtoto wa mtemi. Mtemi hata wewe unaweza kuwa mtemi, lakini kwamba je, utemi wako ni nini? Una utemi wa aina gani? Una umwamba, we ni mwamba wa vitu gani katika Afrika? Mimi ni mfalme wa mitishamba Afrika, ndio jina la mfalme limekuja. Mimi ni Chief Kimila. Chief Kimila, na ni mkombozi wa fikra huru za Mwafrika. Kwa hiyo wale wadau ama wana grupu la African Science, wanachama wa African Science, nikimaanisha Natural Science. Watu wengine wanajiuliza African Science ni nini? Tunaposema African Science tunamaanisha sayansi ya Afrika, sayansi asilia, natural science. Katika sayansi asilia kuna mambo mengi sana. Ukiangalia hapa nyumbani kwangu kuna vitu vingi, mpenzi mtazamaji utaviona. Kuna migomba, kuna mbilimbi, kuna mbaazi pale, na kuna mwembe pia hapa. Ukiangalia pale mbele kuna dawa ile dawa ile, kama inaweza ikazoom karibu pale, kama ina vidungurushi karibu na mdizi pale kuna mpera huo, alafu kuna dawa hii hapo karibu na mdizi, chini kuna picha hapo. Kama kamera inaweza ikasogeza ukatazama, ile ni dawa kubwa sana. Ni dawa inayotibu kipindupindu, kuharisha, kolera na human immunodeficiency virus ambayo tunasema HIV. Lakini sipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia hilo, lakini ninaweza pia nikafundisha watu jinsi ya kuinua kinga zao, white blood cell, kwa maana ya kwamba matumizi ya baobab, matumizi ya ubuyu, matumizi ya mdaa, matumizi ya mwaraka na matumizi ya karoti katika kuinua kinga na matumizi ya ukwaju. Hapo tutatengeneza kitu kinaitwa multivitamin, tutatengeneza kitu kinaitwa complex complication. Yani napenda kusema complex complication kwa sababu sijajua kama ni lugha rasmi, lakini vitu ambavyo vina complicate huwa vinatibika. Hii midizi unaiona hapa, kuna mdizi wa bokoboko huko kule. Naona bokoboko kwangu naanza kutoweka, lakini ninao kule. Ni mdizi ambao unatibu mambo mengi, hususan mtoto akiacha ziwa, sio lazima umtishie mdudu au mtishie mtoto akiacha ziwa umtishie mdudu au mtishie nywele useme utang'atwa. Kuna namna unafanya mtoto mwenyewe kiu ya ziwa inakata. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha African Science, upo na Mwanantemile kakuswa kagomba kika kabala mganirwa. Mimi ni mganirwa, watu wa Ibili wananiita mganirwa, alafu mimi nikashinde na nafasi ya vyeo vingi sana, lakini cheo ni dhamana kijadi, cheo ni dhamana kimizimu, na cheo ni dhamana kiungu, kwa maana Mungu yu ndani yangu na Mungu yu ndani yenu. Sisi watu wa maarifa asilia hatuamini kwamba Mungu ni neno, kwa sababu Mungu atoshi kuwa neno. Mungu atosha kuwa nguvu. Kwa God is energy iliyoko ndani yetu, ambayo katika kichwa chetu hapa nyuma kuna kitu kinaitwa spinal cord kwa lugha ya kitumwa, lakini kifafanua mambo nyuma ya mgongo. Sijajua kama ni lugha rasmi hiyo. Kiswahili ni kipana sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, nikimaanisha kwamba nashukuru nguvu iliyoko ndani yangu na iliyoko ndani yetu ama iliyoko ndani yako mpenzi mtazamaji wa ama mfuatiliaji wa African Science. Kwa kuwa Mungu ni nguvu, nguvu iliyoko ndani yangu napenda nikupatie na wewe. Kabla sijakupatia, naomba nikusalimie salamu rasmi ya Kiafrika, Hotep. Nimesema nikikusalimia Hotep, unatakiwa na wewe uitikie Hotep. Hii ni fimbo kubwa sana, fimbo yenye maajabu, fimbo yenye miujiza, lakini katika hizi rangi ni rangi ambazo nimeamua zitengenezwe na kuwekwa kama ikiwa ni kiashirio cha kutangaza taifa langu Tanzania. Kwenye jadi pia wazee wetu walitufundisha uzalendo ambao sasa hivi tunaona uzalendo unateketea, uzalendo unatoweka. Watu wanakuwa hawana uzalendo na uzalendo unakuwa sijui unapelekwa wapi uzalendo. Nikimaanisha uzalendo kwa maana ya kwamba kutetea pia mali za Afrika, kutetea pia mali za Waafrika, huo ndio uzalendo namba moja. Ndio maana hata serikali ama mataifa mengi ya Afrika ukienda kwenye katiba ibara ya 27 inatuelezea kuhusu utetezi wa mali za taifa langu la Tanzania. Lakini mali hizi za Afrika ambazo ndio zinalisha Europe, ndio zinalisha Waarabu na ndio zinalisha Asia na kukuza uchumi wao. Sipo katika kuzungumza masuala ya uchumi, ila uchumi sio siasa. Uchumi upo katika jadi. Kwa sababu wewe leo ukienda kwa mganga ukiambiwa biashara yako haiendi, unapigwa chuma ulete. Chuma ulete, it is economy. The first history of economy ilianza Afrika. Afrika ndio kiini na mzizi wa dunia. Afrika ndio yenye rutuba. Afrika ndio yenye miti, miche, mboga mboga na matunda kama chakula na dawa. Ndio maana Mreno Bwana Joseph Africanus alikuja kufanya research huku, na wazungu wakaja wakafanya research huku, na Waarabu wakaja wakafanya research Afrika, wakatuletea mifumo yao. Kwa kuwa wazee wa Kiafrika hawakuandika vitabu na machifu hawapewi nafasi na Watanzania hawapendi kusoma vitabu vya watu ambao wanaandika ukombozi wa fikra huru ya Mwafrika. Kwa mfano, nitakuja kuwaelezea baadhi ya vitabu vya Waafrika walivyoviandika ambavyo kweli vinakomboa fikra ya Mwafrika. Wapo Waafrika wengi sana, lakini kwa kuwa leo sitaki nizungumze kuhusu hayo na darasa lingine kabisa, ila si mbaya nikiwataja Waafrika ambao nyinyi mnawaona hawana majina, lakini majina yao ni makubwa sana katika Afrika hii. Wapo watu kama Dennis Mpagaze, ni mwandishi mzuri wa fikra huru za Afrika, mwandishi mzuri mkombozi wa uchumi wa vijana wa Afrika. Wapo watu kama Mfalme Prince Katega ambaye ni mwanafikra huru wa ukombozi wa Afrika. Ni mtu ambaye alilihudumu kanisa, amehudumu katika mambo ya Kikristu, akaja kugundua ukweli kwamba tumepigwa Waafrika na kitu kizito, tumepakuliwa fikra na uhuru wa Mwafrika katika kuamua mambo. Sasa today I'm just going to talk about spontaneous knowledge. When we talk about spontaneous knowledge, we talk about true science, true knowledge, not artificial knowledge. So right now in this world we have got artificial intelligence, but I don't know if kama hakuna watu ambao ni natural intelligence au whatever, lakini artificial knowledge ndio inakuja kuzaa artificial intelligence. You can talk about geniuses katika hayo. Ila hawa ambao ni watu wana nature, wana human nature na nature of human being, hawakutajwa kwa sababu hawakuandika vitabu wala hawakusoma. Ila wakombozi wa fikra huru wa sasa hivi kama wakina Kisendi, Na wafalme wengine wengi nisiowataja, lakini wapo wana magrupu yao, wana makundi yao, kama kundi ama grupu la African Science, kama grupu la mfalme wa mitishamba, ambao ni magrupu yako chini yangu mimi nayaongoza, na yapo magrupu mengine kama magrupu ya Waafrika Tujitambue, Waafrika Afrika tiba namba 1. Katika Afrika Tujitambue ni magrupu ambao ya theology, ambao mabingwa wamba wa fikra huru na ukombozi wa Afrika wapo huko. Ni vyema pia watu wakafuatilia mambo ya Kiafrika, kwa sababu Waafrika sisi ndio wakuu wenye ukuu wa maarifa, wakuu wenye ukuu wa maarifa. Sasa leo nataka nizungumze wakuu na wenye ukuu wa maarifa, na muwafuatilie na mfuatilie. Katika wakuu na wenye ukuu wa maarifa wapo watu wengi sana katika sayansi tiba. Before scientific creation and scientific evolution. Katika mapinduzi ya sayansi ya Mwafrika tulipinduliwa kwenye mambo mengi sana, huku tukiambiwa kwamba magonjwa yote ama baadhi ya magonjwa hutibika na magonjwa mengine hayatibiki. Sasa kwenye fikra huru za ukombozi wa Mwafrika na kukomboa uchumi wa Mwafrika, hatuamini kwamba kuna kitu kinaitwa a patient cure is the customer lost. Huwa hatuamini hiyo, na hatuamini let them die in order to make it perfect. Ndio maana hata ukinitazama nimeshika hili jani. Hili jani ni jani la mstafeli. Kamera inaweza ikasogeza karibu, walete karibu kidogo. Hili jani ni jani ama ni jani ambalo la mstafeli. Hili jani la mstafeli ni jani lenye miujiza mingi sana katika tiba. Hili jani linaliwa, ni jani ambalo linaliwa. Kwa mtu ambaye umeambiwa una vinasaba, unahisi una vinasaba vya kansa, ukitumia hili, kesho nitakuja na masuala ya mpela, niwaelezee kuhusu jani la mpela na jinsi ya kutumia, unatumiaje. Ukisaga juisi ya hili jani ukatumia kwa muda wa siku 40, utaona maajabu, utaona maajabu makubwa sana katika afya, utaona mapinduzi ya afya yako. Hili jani linatibu mambo mengi sana, ikiwemo hata kuweka kinga na kuinua kinga zako. Tunaambiwa kwamba kuna human immunity virus HIV ambayo haitibu. Sasa sijui kama kuna mtu kashawahi kujiuliza. Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Sebi aliwahi kuzungumza kwamba why human immunity virus does not have a, does not haiwezi kuwa cured. Kwa nini haitibu? Kwa nini? Wakati kile ni kirusi cha ukimwi ambacho tiba yake ni matunda. Sasa sipo kwenye hilo kwa sababu siko kwenye kugombana na madaktari, sipo kwenye kugombana na chao wanaofuata sayansi ya mzungu, kwa sababu wao wanachokiamua ni maamuzi yao potofu kwa fikra potofu na maamuzi si sahihi kwa fikra ambazo wao wanazitambua. Lakini if you go back to natural science, katika ukombozi halisi wa Mwafrika, hii ni dawa inatibu mambo mengi sana, ikiwemo magonjwa nyemelezi. Mlikuwa mliniona katika baadhi ya clip kadhaa nikitoka kwenye moshi, nikitoka kwenye kuandaa dawa na kuwa nafanya, lakini natumia hili jani. Mnaona leo siku katika, mnaona. Na hiyo ni kitu inaitwa allergy ama chukizo, chukizo la vumbi, chukizo la kitu fulani. Sasa Waafrika tunapaswa kujitambua kiukweli kabisa na kutambua sayansi yetu na kuheshimu sayansi yetu, kwa sababu wakuu wenye ukuu wa maarifa wengi walipotea, kama wakina Ntemi Mirambo, Ntemi Isike, kama wakina Chifu Kingalu, wakina Chifu Mkwavinyika, Chifu Mkwawa na machifu wengi sana na viongozi wengi sana ambao sijawataja, lakini hawakuandika vitabu. Kwa kuto kuandika vitabu kumefanya vitabu vingi vimekuja Afrika na kutuaminisha kwamba njia sahihi ya kuabudu ni njia zao.
Ukweli sahihi wa kuabudu ni ukweli wao. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Mwafrika mwenzangu. Tukitoka kwenye hii sayansi unaoiona hapa, hii sayansi ama hii dawa nilokuelekeza, hata kama utakuwa na wasiwasi katika tendo la jimai au sexual intercourse kwa lugha zao zile, tendo la ndoa, ukiwa unatumia hii, wasiwasi unakuwa umekwisha kabisa. Kama unavyoona mzizi wa mchongoma, mzizi wa mchongoma na kunde saba una maajabu. Lakini sasa sisi wa Afrika, kama utaambiwa, unaweza kuona jambo la kawaida kawaida, mpaka achukue mzungu, achukue mzizi wa mchongoma, achemshe, akwambie na kunde kila siku nakula kunde moja, ndo tiba ya wasiwasi. Kama mtu kwenye tendo lako la kwa wakina baba wale wakubwa, sasa upo kwenye tendo la ndoa, unakuta kuna muda ukitaka tu kwenda mazingira yako yale unakuwa pancha. Nikisema pancha mtakuwa mnanielewa kwamba tairi likiwa limejaa upepo likiwa pancha linakuwa limelegea, kwa unakuwa pancha. Sasa tusidharau sana mila tukaheshimu sindano, hali ya kuwa tiba tunazo zimetuzunguka. Sisi tunachukulia kawaida sana. Tunaamini Mungu ni nguvu, na nguvu ya Mungu kabla haijatuleta sisi uwepo wetu watu. Maana tukisema binadamu, kizazi cha Adamu kishapita. Mimi ni bin Kisensi. Katika uwepo wetu watu, Mungu ametuletea mambo saba makuu muhimu. Lakini katika mambo saba makuu muhimu, kundi la kwanza Mungu alituletea miche, alituletea mboga mboga, alituletea matunda. Lakini katika mambo hayo makubwa muhimu, jambo kubwa sana muhimu kwetu sisi ni udongo, mchanga na maji. Kwa maana kila kitu unachokiona katika dunia kinatoka chini ya tumbo la ardhi. Umeona nguvu ya maarifa, umeona ukuu wa maarifa, umeona tofauti kati ya msomi mwenye maarifa na msomi mwenye artificial knowledge aliyopandikizwa maarifa ya mzungu au Mwarabu. Umeona tofauti yake. Kiafrika tunaamini ukiongea ukasikia jogoo anawika basi ni ukuu. Tutakuja katika darasa la wadudu, tutakuja kwenye darasa la ndege, tutakuja kwenye darasa la wanyama, ili ujue mafuta ya wanyama, mafuta ya ndege, afu ujijue Waafrika tunafanya uzembe wa kiasi gani sisi. Hatuli punda, punda analiwa na Wachina mpaka ifikie serikali za Afrika zipige marufuku punda. Jamani, wataisha. Jamani, punda msiuze punda kwa Wachina. Wanakula punda kwa sababu mafuta ya punda na nyama ya punda inafanya mtu achelewe kuzeka. Anachelewa mtu kuwa mzee. Kuna miti nilifundisha katika YouTube kipindi kilichopita nilifundisha mti utoao hai, nikazungumzia Kilimandembo. Nitakuja kuzungumzia mti mwingine pia, ujue vingila, mchanganyo wa hiyo miti ni miti gani na miti gani. Sasa Waafrika tuache ule mchezo wa spontaneous knowledge, natural knowledge. Wasomi wakubwa kama mimi au kama sisi ambao tuna usomi mkubwa wa ulisi, inheritance ya maarifa, kutuona kama sisi ni watu wa kawaida kawaida. Kumbe ukawaida wenu ndio unafanya muone sisi kawaida kawaida. Mwisho wa siku Afrika tunaishi kwa life expectancy. Sio kweli. Mungu hajatuumba sisi ili tufe. Mungu hajatuumba sisi miaka 40 30 tufe. Ndio maana ametuwekea kinga ya asili, natural protection. Leo hii mtu anaweza kushikwa na tumbo la kuharisha, ajui katika haya ya miche, mboga mboga na majani nini dawa, ajui. Leo hii mtu amepata ajali ya pikipiki, si bodaboda mnaita, amevunjika mguu, lakini ajui katika vyakula vyake atakuwa ale sana kisamvu na dagaa. Hajui kwamba kisamvu kinasababisha kufanya majeraha yapone haraka. Hajui kwamba kisamvu kinasababisha mtu kuishi kwa muda mrefu. Angalia, kuna ule mtemi Tabora, Mtemi Rugisha. Mtemi Rugisha amefariki.
Na ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu na wazee wetu kama baba wa taifa Mzee Hayati Julius Kambarage Nyerere. Mtemi Rukisha ana mke wake amemwacha pale bi mdogo mpaka leo hii. Ana ukimuona sio mzee kama wazee wao, unaona wazee wala hovyo. Maana kuna wazee wala hovyo na kuna wazee wanaoelewa nini maana ya dunia, wazee wenye kuelewa nguvu ya maarifa. Mke wa Mtemi Rukisha anakula sana kisamvu, kamtafuteni mmuulize. Lakini kwenye matumizi yake ya mboga mboga, kisamvu anavyokitumia, kisamvu kinaliwa na ntwiri, karanga, kisamvu kinaliwa na nazi, kisamvu kinaliwa chuku chuku. Na kama utakula kisamvu na mafuta, basi kula kisamvu na mafuta ya alizeti. Acha kula yale mafuta tunaotolewa, unaletewa mafuta ambayo mengine yanakuwa labda hata wenzetu huko hawawezi kuyala, wanatengeneza kwa ajili ya kutupa. Leo hii watu hawataki kutumia mafuta ya mchikichi, mafuta ya mise. Hawajui mafuta ya chikichi, ile koko ya ndani, mafuta meupe yanatengeneza sabuni, hawajui. Hawajui mafuta ya chikichi ya ndani meupe unaweza kuchemsha kukaangia kuku ukawa sawa, hawajui. Leo hii Waafrika hawataki kufuga kuku wa kisasa, kwamba wanafuga kuku chotara. Ya kucheka kama mazuri, lakini yanaumiza sana kichwa. Leo hii unakula kuku unaambiwa tu kuku chotara katengenezwa na mashine. Kweli wewe unatosha kuitwa Mwafrika ambao unapokea artificial knowledge na artificial food, fast foods? Leo hii hutaki kufuga kuku. Mimi ukija kwangu angalia kuku hawa. Hawa kuku, kamera, peleka kamera. Mimi hawa ndio kuku ninaokula. Sio kwamba naongea maneno tu ya kawaida kawaida. Mimi nakula kuku hawa. Na mgeni wangu akija kwangu atakula kuku hawa. Wapo waliokuja kwangu wamekula kuku wa kienyeji. Wapo. Nikisema Mfalme Katega alikuja alikula kuku wa kienyeji kwangu, sema umezungumza. Madam Catherine kutoka Kenya alikuja kwangu alikula kuku wa kienyeji. Anajua kwamba yeye mwenyewe kwanza hataki hivyo vitu vya kutumia vya pandikizi. Kwa nini nasema hivyo? Kuku wa kisasa wanatumia hizo mnazoona starters. Starter ina kitu kinaitwa estrogen. Grower anayekula kuku ina kitu kinaitwa estrogen. Na finisher ambaye kuku anakula kile chakula ili aifikie saa akachinjwe, wanaitwa hybrid hawa. Wana hiyo kitu inaitwa estrogen. Estrogen ni kisababishi kikubwa cha hisia, hamu ya mwanamke, ile hamu, tuseme nguvu ya kike, ile hamu ile ya mwanamke, ile mregezo wa mwanamke ndio hiyo estrogen. Nisi wapo wanasayansi wananisikiliza hapa kama ninavyozungumza. Sasa ikiwa kama estrogen ni kisababishi cha homoni za kike kike, unapomlisha baba wa Kitanzania unamtengeneza kuwa na manyonyo, unamtengeneza kuwa injini, mashine, anakuwa sio mwanaume mashine, mashine haipigi kazi. Unamuua, unamwathiri. Kisha ndoa za uaminifu Afrika zinakuwa hakuna kwa sababu ya upandikizi wa vyakula. Tunapandikizwa hivi kweli? Sisi tunaona kuna kilimo salama kile cha unalima mikunde kunde, inakuwa ni mbolea, unachoma na kunini. Bado tuna ardhi kubwa Afrika, lakini tunatumia mbegu ya kupandikizwa, mbegu ya GMO. Kwa nini tusitumie mbegu ile ya Mungu mwenyewe kaweka miezi mitatu, tunamwona Mungu rofa, kumbe sisi ni marofa wa fikra, tunatumia vitu ambavyo vinakuja kuathiri afya zetu Afrika. Umeona faida ya spontaneous knowledge, natural knowledge. Unapotumia kitu cha estrogen